Haleluya. Mtoto wa Mungu, nataka leo tujifunze kitu ambacho kitabadili maisha yetu. Ni kitu cha msingi sana. Hivyo unajua kwamba utakatifu peke yake hautoshi. Unahitaji utakatifu, lakini pia unahitaji maarifa. Ngoja nikwambie, kabla ya anguko la Adam na Eva, ukweli ni kwamba Mungu alikuwa anakuja jioni, anapiga stori na kina Adam na Eva kama rafiki zake. Remember, Mungu ni mtakatifu kiasi kwamba kukiwa na chembe chembe za dhambi ni kizuizi cha yeye kuwa karibu na wewe. Maana yake ni hivi, Adam na Eva kabla ya anguko walikuwa watakatifu kuliko kawaida. Why? Ndio maana walipoanguka mauti ikatawala. Maana yake before hapo uzima wa milele ulikuwa unatawala. Maana yake ulikuwa ni utakatifu wa hali ya juu zaidi. Walikuwa wanaishi kwenye utukufu wa Mungu. Ndio maana walikuwa na mamlaka pia ya kuamuru wanyama na kufanya vitu kama hivyo. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Utakatifu wote huwa haukutosha kuwasaidia wao kumshinda adui. Kulikuwa na kitu zaidi walipaswa kuwa nacho, na hicho kitu kiliitwa maarifa. Sikwambii upaswi kuwa mtakatifu, lakini kama utashindwa kubalance utakatifu na maarifa, ni ngumu sana kuweza kushindana na adui shetani. Unahitaji maarifa, unahitaji kuishinda dhambi, unahitaji kuwa mtakatifu. Ukikosa kimoja kati ya hivi, ukiwa na maarifa alafu kosa utakatifu, anguko liko pale pale. Kwa sababu gani? Dhambi ni mlango wa adui kuingia. Akiona kwenye dhambi ameshindwa, anakuja kukushawishi kama alivyomfuata Yesu kwenye Mathayo 4. Alijua Yesu hana dhambi yoyote. So akaona kwamba hapa inahitajika sio tena swala la dhambi, ni swala la kimaarifa. Ndio maana unaona anamuuliza maswali hiki na hiki, anamwahidi, anamshawishi. Ndivyo ambavyo shetani anakuja hata siku hizi. Atakuja kwa njia ya mtu au kwa mawazo. Atakuja mtu atakwambia, aisee, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Maana yake ni nini? Kinachotafuta ni ushawishi. Wachawi wakishindwa kukupiga rohoni, wakishindwa kupata mlango kwa udhambi au uovu na makosa, huwa wanakuja direct. Kuna kitu kinaitwa maarifa. Maana yake wanakuja direct physically, wanaanzisha mada, wanakupa taarifa ambayo hiyo taarifa hizo itakuletea uchungu, itakuuzi, itakufanya chochote. Maana yake kama una maarifa ya kwamba adui hutumia maumivu ya ndani kupata mlango, utajikuta umechukia na wanaingia, wanakutesa. Wakristo wengi kwenye upande wa maarifa wamefeli, na hata utakatifu pia. Na hata wale ambao wameweza kwenye utakatifu bado wameshindwa kwenye maarifa. Hujawahi kujiuliza kwa nini? Kuna watu wanajiuliza, mbona watu wazuri wanakufa? Ni watu wazuri by the way, lakini wamekosa maarifa. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Umenielewa eh? Maana yake maarifa hayana mbadala. Utaangamizwa bila kujali wewe ni nani, as long as una maarifa. Hii kitu ikusaidie mtoto wa Mungu kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia uelewe. Nikutakie siku njema. Unaweza ukajiunga kwenye madhabahu ya WhatsApp 0627945434. Mimi nikutakie siku njema. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu.